Alhamdulillahi rabbil alamin qayyum as-samawati wal ardhin mudabbiril khalaiq ajma'in ba'ithir rusuli salawatuhu wa taslimatuhu alayhim ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi fa innal fawza lilmuttaqin. Ndugu zangu wema katika Uislamu, baada ya kumshukuru muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu wa dini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nichukue fursa hii kuwahusieni bila kuisahau nafsi yangu kwenye na kumcha Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na kipindi chetu kizuri baada ya swala ya dhuhuri, tukizungumzia misingi ambayo inazilea nafsi zetu, kuzitakasa nafsi zetu zionekane ni nafsi nzuri mbele ya muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya juzi tulikuwa na msingi wa kwanza ambao ni tauhidi. Siku ya jana tulikuwa na msingi wa pili ambao ni dua. Na dua, tunapokuwa ndani ya swala hatutakiwi kuomba isipokuwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini tuwapo nje ya swala tumeruhusiwa kuomba kwa lugha yoyote ile, kwa sababu aliyeumba lugha zote ni Allah, na yeye anasikia lugha zote. Kwa hiyo kwenye shida zako ambazo wewe Kiarabu chake hufahamu, unajua Kiswahili, Kiswahili hujui, unajua lugha ya wazazi wako, omba hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataisikia maombi yako. Lakini msingi wa tatu ambao tunakuwa nao leo ni huu ufuatao: Alqaidatu thalitha, Alquranul Karimu mambau tazkiyati wa ma'inuha. Msingi wa tatu ni Qur'ani tukufu. Katika vilezi vya nafsi, vitakaso vya nafsi, kitakaso kingine ni hii Qur'ani tukufu, ambapo Qur'an kalamullahi almunazzal ala rasulihi sallallahu alaihi wasallama, ni maneno ya Allah ambayo yameteremshwa kwa mtume wetu kupitia malaika Jibril kumletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa hii Qur'an ambayo ni maneno ya Allah yenyewe imepewa nafasi kuwa ndio chimbuko la utakaso wa kuzitakasa nafsi.
Kwa hiyo tunapotaja vitakasaji vya nafsi, chimbuko lake na chemchemu yake, kisima chake ni Qur'an. Kwa hiyo haya mengine utakayekuwa unayaeleza, ukiambiwa yametoka wapi, yametoka kwenye Qur'an. Sasa hii Qur'an kwa utukufu ambao imepewa na Allah, kwa sababu ni maneno yake Allah mtukufu mwenyewe, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Qur'ani hiyo ndio chimbuko la kuilea nafsi yako iwe na mahusiano mema na muumba wake. Qala Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Allah amesema, laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Haya ni maneno yake Allah anasema, na kwa hakika Allah kawaneemesha, kawapa neema ya pekee sana wale ambao ni waumini. Unajua neema za Allah zinatofautiana kwa waja wake, zinatofautiana ubora na utukufu na hadhi na heshima. Sasa waumini Allah kawapendelea kuwapa neema kubwa nzuri pale ambapo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatumia mtume mwanadamu kama wao. Huyu mtume alipotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anawasomea hawa ambao ametumwa kwao aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana akiwasomea Qur'an. Sio kuwasomea tu, lakini wayuallimuhumul kitab, akawa anawafundisha hii Qur'an. Angalia, anawatakasa kwa hii Qur'an, wayuzakihim, anawatakasa, anawasafisha, akiwafundisha hii Qur'ani, lakini akiwafundisha pamoja na hikma. Aya hii tukikaa nayo vizuri tutabaini mengi na kuiona nafasi ya Qur'an. Qur'ani ambayo sasa hivi haina nafasi kubwa katika nyoyo zetu, ndiyo maana nafsi zetu hazijabahatika kuwa safi, kuwa nzuri, kuwa njema, kuwa bora kama nafsi za wale ambao wao walipa nafasi yake hii Qur'an. Zamani kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wake maswahaba na waliowarithi maswahaba walikuwa hawatoi thamani katika elimu ya kitu chochote kwanza isipokuwa kwenye Qur'an. Huu msingi ulipotoweka huu, ndio maana hata duniani sasa hivi kuna vurugu nyingi, kwa sababu utakaso wa kweli wa nafsi haupo. Mtu anaweza akatoa mawaidha yote masaa mawili asisome aya ya Allah hata mmoja, akaishia na maneno ya maulama. Qur'an imeenda wapi? Mwenyewe amesema kwenye Qur'an, fadhakir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Toa mawaidha kupitia hii Qur'ani, ukiwawaidhi wale ambao wana hofu na Mola wao siku ya Kiyama. Sasa hivi Qur'ani haina nafasi, haina thamani. Ndio maana nafsi zetu zimekuwa hivi ambavyo mnaziona zilivyokuwa. Laiti watu wote Waislamu wakasema hapana, turudi katika chimbuko letu, katika asili yetu. Asili ya utakaso wa nafsi ni hii Qur'ani. Mwenyewe amesema hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajifakhiri kwetu, ametuletea mtume. Huyu mtume ni mwanadamu kama sisi, anatusomea hii Qur'ani, lakini tunapata utakaso na usafi kupitia Qur'ani, lakini anaisomesha hii Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanyaje? Anaisomesha hii Qur'ani. Ndio hapa wanazuoni waka underline hapa kwenye haya maneno wakasema kwamba barakatul Qur'ani fi sab'ati ashiya, baraka ya Qur'ani ipo katika vitu saba. Wewe unapohitaji baraka ya Qur'ani ipo katika vitu vingapi jamaa? 200 vitu saba. Baraka ya Qur'ani ipo katika vitu vingapi? Hapa angalia, Allah ameanza kutaja mwenyewe, amesema yatlu alaihim ayatihi, Anawasomea aya za hii Qur'ani. Kwa hiyo baraka ya kwanza katika baraka za Qur'ani ni wewe kuisoma Qur'ani. Ili upate baraka za Qur'ani, isome hii Qur'ani wewe mwenyewe kwa kinywa chako isome. Lakini unapoisoma hii Qur'ani, hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wayuallimuhumul kitab. Mal kitab? Hadha alquran alladhi jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Halafu anawafundisha hii Qur'ani. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inafanywaje? Inafundishwa. Kwa hiyo tunaposema kufundisha lazima kuna wawili, kuna mfundishaji na nani? Na mfundishwaji. Kwa hiyo kuna anayefundisha na kuna anayefundishwa. Kwa hiyo baraka nyingine ya Qur'ani inapatikana kwenye kufundisha Qur'ani. Kwa hiyo ukitaka baraka za Qur'ani, fundisha Qur'ani. Kwani Mtume anasemaje kuhusiana na swala la kufundisha Qur'ani? Akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu nyinyi ni yule ambaye ameisoma hiyo Qur'ani akaifahamu, halafu naye akaifundisha. Man ta'allama al-Qur'an, hapa ta'allama imekuja na neno al-ilmu, maarifatu shay'i ala haqiqatihi. Hapo fahamu vizuri kwamba ilmu ni kukifahamu kitu vile kilivyo. Kwa anaposema kwamba man ta'allama al-Qur'ana, maana yake ni yule ambaye amejifunza akafahamu, sio amejifunza tu, anaweza akawa amejifunza hajafahamu. Hapa limetumika neno al-ilmu, na al-ilmu ni kukifahamu kitu vile kilivyo. Sasa yule ambaye atakayesoma Qur'ani akaifahamu na yeye akaifundisha, huyu ni mbora wenu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima sasa hapa tuitafute baraka ya Qur'ani kwenye kujifunza Qur'ani. Lazima sasa tuitafute baraka ya Qur'ani kwenye kuisomesha Qur'ani. Lazima sisi tuitafute baraka ya Qur'ani katika kuisoma Qur'ani. Unapoisoma Qur'ani upo ndani ya baraka ya Qur'ani. Unapoisomesha Qur'ani uko ndani ya baraka ya Qur'ani. Unaposomeshwa Qur'ani uko ndani ya baraka ya Qur'ani. Sehemu nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani inaposomwa nyamaza, isikilize. Utakaponyamaza ukaisikiliza, Allah anakupatia nini? Rehema zake, huruma zake. Hapa tunapata baraka nyingine ya Qur'ani. Tunapata baraka nyingine ya nini? Ya Qur'an, ambaye ni nini? Ambaye ni kusikiliza. Kwa hiyo Qur'an inaposoma ukanyamaza ukawa unaisikiliza, upo ndani ya baraka ya Qur'an. Kwa hiyo wewe kuisoma ni baraka, kusomeshwa ni baraka, kuisikiliza ni baraka. Lakini katika baraka za Qur'ani wanasema al-amalu bihi, ni kuifanyia kazi Qur'ani. Yaani unaposoma Qur'ani imetoa maelekezo, yale maelekezo kaifanyia kazi, tayari upo katika baraka ya Qur'ani. Kufanyaje? Kuifanyia kazi Qur'ani. Lakini katika baraka za Qur'ani kwamba ni kujitibu kutumia Qur'ani, ashifa bil Qur'an, kwamba kujitibu kupitia Qur'ani. Unapokuwa ni mgonjwa ukasoma Qur'ani kwa nia ya kwamba Allah akutibu kupitia Qur'ani unayosoma, Allah anakutibu, Allah anakufanyia wepesi. Yeye amesema kule katika sura Yunus mwishoni mwishoni, wa yamsasaka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa yuridaka bikhairin fala radda lifadlihi. Allah anasema kwamba anapotoa tatizo hakuna wa kuliondoa tatizo hilo isipokuwa nani? Isipokuwa ni yeye. Kwa hiyo tatizo lolote linapotokea wa kuliondoa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika vitu ambavyo Allah ameviteua na kuvichagua, wewe ukivifanya akuondolee matatizo yako ni pamoja na kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo pia kujitibu kupitia Qur'ani ni sehemu katika baraka za nini? Katika baraka za Qur'ani. Lakini katika baraka za Qur'ani, alhukum bil Qur'an, ni watu kuhukumiana kwa Qur'ani. Panapotokea shida mkahukumiana kupitia Qur'ani, mnaipata baraka ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza hata nyinyi kitokea migogoro, fa intanazatu fi shay'in farudduhu, mkizozana mkavutana mkagombana katika baadhi ya masala, irejesheni kwenye Qur'ani, mtapata ufumbuzi na tafsiri iliyokuwa sawa sawa. Kwa hiyo sasa baraka ya Qur'ani ipo katika sehemu ngapi? Iko katika sehemu saba. Sasa hapa kwenye msingi wa leo, msingi wa tatu katika misingi ya kuzitakasa nafsi zetu ni hii Qur'ani. Kwa hiyo tuisome Qur'ani, ni hii Qur'ani tujifunze Qur'ani, ni hii Qur'ani tuisomeshe Qur'ani, ni hii Qur'ani tufanyaje tufahamu maana yake. Kufahamu maana ya Qur'ani, tusiishie tu kuisoma, tufahamu maana ya nini? Tufahamu maana ya Qur'ani. Kwa hiyo darasa letu la leo tuondoke na kipengele kwamba katika vitu ambavyo vinazitakasa nafsi zetu, kuzifanya nafsi zetu ziwe njema, ziwe bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni hii Qur'ani. Tuifanyaje sasa? Tuijaje? Tuisome wenyewe, tuifundishe, tusomeshwe. Maana sio kaelimika kabla ya kuelimishwa. Maana kuna hatari zingine tena. Kuna mtu kuelimika kabla Ya kuelimishwa. Ingelikuwa hivyo, kwanza alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alielimika kabla ya kuelimishwa? La, Mtume alikuwa anaelimishwa ndio alielimika, si ndivyo? Kwa hiyo lazima uelekezwe, ufundishwe ndipo ufahamu, na Qur'ani ufundishwe uitikie, sio usikilize tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata ofa mwanzo, Jibril akisoma na yeye anatamka, akamwambia la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, wewe nimekutofautisha na wengine, kwa sababu katika kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ametuumba nazo kwamba mtu akitaka kukariri kitu akisikia kwa sikio lake afu akitamke kwa ulimi wake. Ukikisikia afu ukitamka kwamba kwako ni wepesi kukifahamu na kukikariri pia. Ndio maana Mtume akimsikia Jibril anasoma na anafanyaje? Na anafuatisha. Baadaye akamwambia wewe hapana, kwenye hii wewe una ofa yako maalum sana, koreuka fala tansa. Lakini wewe mwingine mwalimu asome na wewe uitikie ili aweze kusahihisha. Utashindwa kutofautisha baadhi ya nini? Baadhi ya herufi. Kuna herufi zina mfanano, zile sehemu za kutokea herufi zimekaribiana sana. Sasa kwa kuwa zimekaribiana sana, lazima sasa mwalimu akuelekeze kwamba hii ni dhadi na hii ni dha. Uangalie kwamba kuna hii inatokea wapi na hii inatokea wapi. Bila kuelekezwa na mwalimu, hii dhadi utaisoma dha na dha utaisoma dhadi, utachanganya. Kwamba hapa kuna sini kuna naswadi. Zinapokuwa hizi sini na swadi, hii ina fataha na hii ina fataha, lazima usomeshwe ili mwalimu akutofautishie kati ya kusema sa na kusema sa, aweze kufanyaje? Aweze kukutofautisha. Kwa hiyo tutasimama hapa kwamba baraka ya nini? Msingi wa tatu katika vitakaso vya nyoyo zetu ni hii Qur'ani, tuisome, tuisikilize, tuifanyie kazi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.